Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, tuko maeneo ya Korogwe, Kimara, Dar es Salaam, Kimara Korogwe. Tumekuja kuzungumza na GODY YANGA ambaye yeye ni shabiki mkubwa kabisa klabu ya Yanga, na juzi alikuwa sehemu ya walovaa misuli, sehemu ya kutiatia dawa, sehemu ya dua ili klabu ya Yanga apate matokeo. Lakini bwana Yanga ameondoka na pointi moja baada ya National Ahly kuchomoka kwenye mazingira ambayo yalikuwa sio hesabu zao. Bwana GODY YANGA, kwanza kikubwa baada ya mchezo tu tumesikia mambo mengi sana. Watu wanasema kwa hii Yanga inakosa vitu vichache sana ili kwenda hatua kubwa za soka la barani Afrika. Kwa hiyo ukitazama michezo miwili sasa, klabu ya Yanga pointi moja, unaiona Yanga ikitoboa kwenye makundi yake na inatoboaje kwenye mahesabu sasa hapo? Karibu sana.
Kwanza niseme kabla tujarudi kwenye mahesabu, ule mchezo ulikuwa ni mzuri na ulikuwa ni mchezo mkubwa. Tulipeana hamasa kama mashabiki wa Young Africans kwenda kuwapa support wachezaji wetu. Unajua mchezo ni mkubwa dhidi ya National Ahly, palihitajika mashabiki kwa ajili ya kutoa support, na niseme pongezi kwa mashabiki wote ambao walijitokeza Benjamin Mkapa kwa siku ile tarehe 2 kuja kusupport timu yetu. Manake sote ni mashabiki wa Young Africans, hivyo tukiwa wachache kiwanjani inatia mnyong'onyo kidogo kwa wachezaji, lakini tunapokuwa wengi kidogo tuna mahalasi refa, tuna wahalasi wapinzani. Ndio maana unaona hata National Ahly walikuwa dipa kidogo kutushambulia sisi, lakini sisi tulishambulia zaidi, na kama unavyoona baada ya kuruhusu lile goli moja, yani mashabiki, wachezaji wote tukawa kama mbogo, yani wakali kweli kweli, yani kama mbogo aliyejeruhiwa. Unaona mbogo aliyejeruhiwa, yani tulikuwa wakali, na ndani ya dakika chache tu tukaweza kurudisha lile goli. Ile ni nguvu ya mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans kwa sasa tunapaswa kuelewa kwamba ule mchezo umeshamalizika, na kama mchezo umemalizika, ina maana hatujapoteza malengo. Malengo ni kuingia robo finali, kumaliza kwenye lile kundi kwenye nafasi mbili za juu. Hayo ndio malengo makubwa, na bado michezo minne inawezekana kwa sababu nafasi tunayo. Tumeshacheza na timu mbili kati ya timu tatu za kwenye lile kundi. Kila mtu tumeona udhaifu wake, tumeona ubora wake. Tumecheza na Belouizdad kwenye ardhi yao, tumeona quality yetu ni kubwa kuliko Belouizdad. Tulichopoteza ni matokeo kwa sababu hatukuwa nyumbani, tulikuwa ugenini. Wale walilinga kwa sababu ya kuwa wao wako nyumbani. Lakini pia tulivyogawana points na National Ahly, tumeona ubora wa National Ahly na tunauheshimu, lakini kuondoka na alama moja kwa National Ahly pia hakikuwa kitu kibaya. Kwa hiyo mashabiki kwa sasa tumebakiza timu moja ambayo hatujacheza nayo, ambaye ni Medeama, timu ambayo ni Waafrika wenzetu, Waswahili wenzetu. Unajua wale wengine ni Waarabu. Waarabu kwenye swala la football kidogo wenzetu wako juu kuliko sisi watu weusi. Kwa hiyo tumeweza kupambana katika Waarabu wawili ambao walitakiwa waondoke na alama 6 kwetu, hatimaye wameondoka na alama 4, 2 zimebaki. Huyu mmoja Mswahili mwenzetu tuna uwezo wa kugawana naye alama vizuri kabisa. Kugawana naye alama kwa maana gani? Yeye mwenyewe atacheza nao wale Waarabu, atacheza nao wote wawili. Na ameshacheza na Belouizdad kapata matokeo na Belouizdad akiwa kwake, bado hajaenda kwa Belouizdad, anatakiwa naye kwa Belouizdad hawezi kutoboa. Kimahesabu ni kwamba tu wachezaji wako wanaelekea Medeama. Watakaporudi Benjamin Mkapa tujitokeze tena kwenda kuumana na Medeama, tuchukue alama zetu. Kwa hiyo mimi hesabu zangu ziko nyepesi kabisa, wala sio ngumu, wala sio za kuondoka na alama 6 Medeama sijui tumpige nje ndani. Tukichukua 4 tu zinatutosha.
Yaani kwa Medeama mchukue 4 badala ya 6.
Yaani 4 tu, 3 watugeza Benjamin Mkapa, 1 watugea ugenini. Sisi tunaenda kwao, mtu si kwao. Kule tupambane tuondoke na 1 basi.
Kwa hiyo 1 4 jumlisha 1 itakuwa 6.
5.
5, yes, hapo na point moja.
Zitakuwa 5, sisi tuna pointi 1. Tukichukua ugenini 1 kwa Medeama zinakuwa 2. Tukija Benjamin Mkapa tukichukua 3 tunakuwa na 5. 5 hapo tumemalizana na Medeama mechi zote mbili. Belouizdad anakuja Benjamin Mkapa. Sisi na Belouizdad lazima kila mtu ashinde nyumbani kwake.
Okay.
Lazima aje Benjamin Mkapa tuchukue alama zetu 3. 3 na 5 8. Yaani hapo sasa katika alama 8 unampigia mahesabu nani kati ya Belouizdad na Medeama ambaye ana uwezo wa kutusogelea? Kwa sababu Belouizdad yule nje ndani na National Ahly atoboi. Zote nje ndani na National Ahly kwa mpira anaocheza na National Ahly, Belouizdad anapigwa na National Ahly nje ndani vizuri kabisa.
Kwa nabaki na pointi 3.
Atabaki na 3 zake zile zile. Yeye pointi zake ambazo anaziamini ataenda kuzipata Ni zidi ya Medeama kwenye uwanja wake wa nyumbani. Ndio kabakiza hizo alama. Atabaki na 6 tu. Atamfunga Medeama kwenye uwanja wake wa nyumbani. Lakini Belouizdad anajua kabisa kwa Benjamin Mkapa kwa Yanga ile ambayo kasumbuana nayo pale. Anajua Belouizdad akija hapa, yeye anaitaka alama moja na sisi hatutaki kumpa moja. Sisi tunataka tuchukue zote tatu. Kwa hiyo kwa Belouizdad sisi akija Benjamin Mkapa tunachukua alama zetu tatu. Yule Belouizdad kamaliza kwenye ile kundi ana alama 6. Yanga pale tutamaliza tumekosa sana alama 8. Medeama kwenye lile kundi sikapata alama 3. Sawa? Tufanye kapata moja kwetu ya pale uwanja wake wa nyumbani atakuwa na alama 4 ndio atakazomaliza nazo. Hawezi kwenda kumfunga National Ahli hata pale kwenye uwanja wake wa nyumbani. Si umeelewa? National Ahli kwenye uwanja ule wa Medeama, Al Ahly anachukua zote 3. Hawezi kugawana naye kwa namna anavyocheza.
Kundi litakuwa lina mtu mmoja, National Ahly atafuzu kwanza 8 ama 9.
Kwa kundi lile National Ahli atafuzu kwa alama nyingi. Yanga tutakuwa na alama zetu 8 ama 9 za nafasi ya pili.
Mwarabu mwingine atakuwa na 6.
Mwarabu mwingine atakuwa na 6, yule Belouizdad.
Huyu mwingine 4.
Medeama 4. Tumeondoka kwenye kundi vizuri, lakini hesabu za haraka haraka ni kwamba hizo ni hesabu ndogo, lakini ukitaka ziweza kujipakulia minyama, Medeama nje ndani anakufa vizuri tukitaka kujipakulia minyama. Yaani Yanga hii tumetoka kujeruhiwa hapa sasa hivi tumekosa alama 3 za nyumbani, tunazitafuta hata za ugenini. Medeama yenyewe tuna uwezo wa kumtia chuma 3, ugenini tukachukua na alama 3. Kwa hiyo hatutaki kujipakulia minyama, wasitupe 3 basi watupe 1.
Okay. Kwa tarehe 8 pale inabidi Ghana pale Yanga anarudi zake na pointi yake moja kabatini, alafu anamsubiri
Na wala washabiki hapo hawapaswi kuna nili kucomplain kwamba oh tumeona kule.
complain.
Kwa sana waona wengine ambao wanaona labda alama moja hii wanaiona si kitu. Hakuna alama ilikuwa na umuhimu mkubwa kwenye kundi la Yanga kama kuchukua alama moja kwa National Ahli. Bro, National Ahli ni bingwa mara 11 Champions League. Ni bingwa mtetezi pia msimu huu. Si unanielewa? Unapochukua alama moja kwenye kundi ambalo uko na bingwa mtetezi, tayari wewe umepata credit. Na kwa mpira tuliouonyesha, yani hata mzungu sasa hivi akaja pale aambiwe alisome lile kundi. Kama Yanga kaweza kuchukua alama moja kwenye kundi lenye bingwa mtetezi, kachukua alama moja kwa bingwa mtetezi, huyo tayari ana advantage ya kufunga. Mimi nakwambia Belouizdad yule Medeama yule, si umeona kamfunga Belouizdad, lakini kashindwa kuchukua alama moja kwa National Ahli. Kashindwa. Na bado ana mchezo mwingine na National Ahli kwenye uwanja wake wa nyumbani, na National anakuchukua tena 3. Belouizdad yule uliomuona sikatufunga sisi, lakini yule Belouizdad kuchukua alama moja kwa National Ahli, huo ni msala mwingine. Yule ni National, anapokuwa kwenye Champions League anacheza kimahesabu, anahitaji afunge hesabu zake mapema. Michezo ya mwisho inakuaga na hesabu ngumu sana. Kwa hiyo huu mchezo wa Yanga umechezwa ni wa pili kwake National Ahli. Huwa anatakaga afunge hesabu zake mapema, lakini kashindwa kuzifunga hesabu zake mapema. Kacheza na Yanga kachukua alama moja mpaka anaondoka. Kila Mwarabu anayojua Benjamin Mkapa, nyinyi mashahidi, wanakwambia ni tough game, hawakutegemea, imekuwa ni surprise. Mpaka kocha wa National Ahli anasema ni surprise kwa sababu jamaa ametuonyesha quality kubwa. Yanga anarudisha goli, anachukua mpira na kati, anamwambia Ahli njoo tucheze tena, dakika bado zipo.
Yaani chap kibingwa.
Yanga ni balaa. Kwa hiyo washabiki hawapaswi kukata tamaa saa hizi. Tutakuwa tuisupport timu yetu kwa nafasi yote ambayo tunayo. Tuipiganie timu yetu kwa jasho na damu. Haiishi mpaka iishe. Unajua kundi utasema wewe umetoka mpaka pale ambapo unaona wewe umebakiza mchezo wa mwisho, mtu ana alama 7, wewe una alama 3. Ule mchezo wa mwisho hata ukishinda ufikii 7. Pale umetoka. Lakini mtu anaongoza na alama 4, wewe una alama 1. Wewe ukishinda yake fungwa, wewe una 4 na yeye ana 4. Sasa hapo wewe unasemaje umetoka? Kwa mfano mimi nakwambiaje nimetoka kwenye kundi kama hilo?
Hapo hujatoka.
Yaani lile kundi wewe mimi unaniambiaje mimi nimetoka?
Watu
Na ugumu wake wote, na hakuna ambaye ajui kama lile kundi gumu.
na huo ugumu ndio ulikuwa unawapa watu ushaka kwamba kupoteza goli 3 ugenini zilikuwa goli nyingi sana.
Issue sio magoli. Unaweza ukafungwa hata 5. Dunduka chakula chuma 5 mara 3 kwenye kundi moja. Akafuzu kwa goli moja moja. Kufungwa wala goli 3 sio tatizo. Issue unachukuaje alama 3? Unaweza ukaenda ukampiga pale pale kwake kidude, unaondoka na 3. Kinachoangaliwa kwanza ni points. Ugumu wa kundi hili, labda mimi nikwambie kitu kimoja ambacho mashabiki wengi wa soka, na ni kwa sababu wengi hawajui group stage ilivyo. Unajua mashabiki wapo, mashabiki wa mpira na mashabiki wa vilabu. Wengi wetu tunapenda sana vilabu, sio football.
Wanaopenda football wanaelewa tunachocheza ni tuna compete kwenye group stage ambayo inahusisha points. Lile kundi unavyoliona, Belouizdad wanataka kufukuza mwalimu kwa sababu ya mechi ya Yanga na Medeama. Sio kingine. Si wameshinda chuma tatu kwa Yanga, lakini mashabiki na wamiliki wa ile klabu yule mwalimu hawamuelewi. Kwa sababu football inayochezwa haionyeshi kwamba ana uwezo kwenda kupata alama ugenini hata moja. Timu inakaa nyuma inasubiri kwa counter attack. Si umenielewa? Yaani washabiki wa Belouizdad wakiangalia Belouizdad yenyewe inavyocheza, wanajua kwa National Ahly hawapati, pamoja na kwamba wako juu ya Yanga, wanajua kabisa ile Yanga kwa namna inavyocheza. Mashabiki wa Belouizdad ambao wanajua boli wanajua kabisa pale watoboi kwenye lile kundi. Lakini hapa hapa mashabiki wa Bongo ambao ni mashabiki wapo baadhi wa Yanga ambao ni wa wenzetu, ambao ufuatilie. Juzi kuna mshabiki mmoja wa Young Africans, mpira hujaisha, yuko nje tayari analalamika, anasikia chuma, anatoka, anakimbia, anaingia ndani.
Ndio anaenda kushangilia. Ndio mashabiki wetu.
Wao wana mahaba na timu zetu tu, alafu katika hayo mahaba kwao matokeo yani ya mpira kwao ni kushinda tu, hawataki kufungwa, hawataki sare. Mpira uko hivyo. Mpira kuna wakati unacheza na timu ngumu, mtu unalalamika, unacheza na National Ahly unapata sare, unalalamika kabisa yani, na bado kundi ingekuwa labda pale tunasema ule ndio mchezo wa mwisho, tukimfunga Al Ahly tunaenda, tukitoa draw tumetoka, tunatoa draw. Ukilalamika mtu anasema huyu kweli kuna kitu alikuwa anakitaka, lakini kwa Al Ahly ile tumetoa sare, bado nafasi ipo, mechi 4 zimebaki katika mechi 6.
Karibu za kutosha tu.
Yaani hizo mechi 4 zina alama 12 za kugombania, alama 12 ziko zimekaa hapo zinasubiri kugombaniwa. Ili ufuzu unapata upate 9.
Tena mazingira ika vizuri na nani wanaondoka.
Hata 8 unaondoka mazingira kaa vizuri. Sasa unalalamika nini?
Sasa Godi Yanga.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.